Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Maisha yako ili yakombolewe yanahitaji haya mambo 9 haraka. Maombi haya 9 yazingatie na kupa uhakika. Lakini kabla ya kuyaomba haya maombi 9, jitahidi haya mambo uwe unayazingatia. Ni utakatifu au kukimbia dhambi, kuwasaidia yatima na wajane, lakini pia kuishi maisha ya kusoma neno sana. Ukiwa unaishi hayo maisha ya kumpenda Mungu, alafu yaliyovunjika na kupondeka, yanayotetemeka unapolisikiza neno la Mungu, kama Isaya 66 mstari ule wa kwanza na wa pili unavyosema, au ukafanya yale ambayo Mathayo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8 inavyosema, ukawa ni mtu wa kuomba, wa kurehemu na kusamehe na kuomba rehema, ukawa ni mtu ambaye ni safi, moyo safi, wa kuwapenda maadui na kuwaombea wanaokuudhi, kama Luka 6:20 mpaka 47 inavyosema, utaweza kushinda. Kwa hiyo maombi haya yaombe. Ya kwanza, unapokuja kuomba, anza na shukrani na umtukuze Mungu na kumpa sifa. Cha pili, omba rehema sana na jitahidi kusamehe wote waliokosea kwa kumaanisha na kwa kuachilia, na wewe omba msamaha kwa kumaanisha na kwa kuacha dhambi na makosa yale yote. Tatu, maombi ya vita. Maombi hayo ya vita lazima yasimamie maandiko, na hayo maandiko lazima uyasimamie. Kwa mfano, ukiangalia Yeremia 1:10, Luka 10:19 na Isaya 54:17 ni baadhi ya maneno yanayokuonesha kwamba Mungu amekupa mamlaka ya kushinda na kung'oa na kuharibu kazi za Ibilisi. Lakini nne, hakikisha unafanya matamko na ya kinabii. Unafanya unabii wa maisha yako na matamko. Kumbuka ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba alikujua, na kabla ya kukutoa amekutakasa, amekufanya nabii wa mataifa. Kwa hiyo usiache kunena, kutamka. Kumbuka nabii hatima yake au nabii ishara yake ni nani? Nabii ni mtu yeyote anayeota ndoto na anayeona maono. Ukisoma kitabu soma kile kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 8, anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Na wanadamu wote wanaota ndoto na maono. Kwa kila mwanadamu ni manabii, ila unaweza kuwa nabii wa maisha yako au manabii wa watu wengine. Kumbuka wewe muda mwingine unakuta unaoneshwa mambo yako na unaoneshwa mambo hata ya ndugu zako na ya maadui zako. Huo ni aina level ya unabii. Kwa ukizidi kukua na kumpenda Mungu, ataanza kukufunulia hata mambo ya kitaifa, kimataifa. Kwa hiyo unabii una level kulingana na wewe, uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo nena kama nabii, tabiri juu ya maisha yako, tabiri, tamka juu ya maisha yako. Tano, shukrani na utukufu kwa Mungu. Jitahidi umshukuru Mungu kila wakati. Sita, weka na soma neno la Mungu na kulitafakari kila wakati. Saba, weka na kufunga. Huwe unafunga kila wakati, angalau siku moja hadi siku tatu kavu unaweka kwenye maombi yako. Lakini nane, weka kukesha ukiomba maombi ya vita, hususan kuanzia saa 6 za usiku hadi saa 9 za alfajiri, au saa 9 za mchana hadi saa 6 za mchana hadi saa 9 za mchana. Maisha yako yafanye hivyo, na muda huo jitahidi kukesha usiku, utaona matokeo. Kwa ukianzia saa 9 mpaka saa 11, jitahidi kutamka, kutabiri, kuthibitisha, kushukuru Mungu, na fanya hivyo mchana na usiku. Mwisho wa mwisho, namba 9, saa 10 usiku unaweza kulala na daftari yako na kalamu kwa ajili ya kuandika ndoto au maono yale ambayo Mungu amekuonesha, ili uweze kujua Mungu anasema nini, amejibu nini, amefunua nini, anakuonya nini, ili uweze kujua namna ya kuendana na Roho Mtakatifu ukimsikiliza akikufunulia yote ambayo ni sahihi yatakayoweza kukuongoza kwenye safari yako ya ukombozi na maisha yako ya uhuru na ushindi na baraka. Nawapenda. Ukizingatia haya rafiki yangu, hamna haja ya kuwekea mikono. Wengi wamewekewa mikono, lakini mbali na kuwekewa mikono, majanga yanazidi kuandama. Wengi wamewekewa mikono na watumishi ambao ni wa uongo, leo wameibiwa hatima zao na wamefungwa. Kwa usipokuwa makini hapa duniani, Unaweza kuwa ni mhanga milele na mtu anayechezewa na kila mtu. Hata kachawi kalikozaliwa leo kanaweza kukuroga na kufunga. Stuka, zingatia haya niliyokufundisha ili uweze kuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Nawapenda. In Jesus holy name. Shalom.